Kushindana nekta, baby shuka mpaka ikweta, sexy diva, diva diva,
Ngoja kwanza. Haya, twende.
unanimaliza kwa shuti na dana dana. Cheza kamari mapenzi, usimcheze, usiyadanganye mapenzi, kisa pete. Heri uniminye kimya kimya, mimi cheza pita na dinasi. Holiday nije China, mi sina gezoni za kinali. Give it to me, give it to me, baby nionyeshe. Give it to me, nipe na tena. Give it to me, nikopeshe. Give it to me, zaidi ya jana. Give it to me, give it to me, give it to me.
Haya, vipi time yako vipi?
Tam tam tam, tam tam tam, niongeze tena
Haya, vipi hapa? Ah ah.
tena, nipe na tena tena.
Vipi ndo nini?
Acha nisaganye, acha nipalue, nishajipamba mie, nikalie.
Eh! Eh!
Heri uniminye kimya kimya, mimi cheza pita na dinasi. Holiday nije China, mi sina gezoni za kinali. Sexy diva,
Eh! JR, JR.
diva, diva, unanimaliza kwa shuti na dana dana. Give it to me, give it to me, give it to me, give it to me, give it to me,
Vipi bado sijaona vipi? Twende vipi? Twende.
give it to me, give it to me.
Eh! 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 Eh!
Aya. Tutaendelea kumsikiliza Lulu Diva, tutaendelea kumsikia kwa sababu kitu ambacho nimegundua, mjanja sana Lulu Diva. Anafanya mainstream music. Yaani unajua ukishaanza kufanya mainstream music, tutaendelea kusikiliza tu.
Sana.
Sasa tutafanyaje?
Kuna wale haters wale ambao wanatamani labda kesho Lulu Diva asimsikie. Naweza kwamba kama wamesimama achukue kitu akae, watasimama sana.
Wakae. No. Kwa sababu unajua kuna mziki fulani hivi, yani unafanya mziki ambao upo unaozunguka. Sasa tafaa usikilize tu.
Yeah.
Kwa sababu pia siri ya mziki ilivyo, yule hate ambaye ana hate unachokifanya huwa anapenda, lakini anashindana na moyo sasa.
Yeah. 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 Atafanyaje?
Ndio mziki ulivyo. Mziki unajua kipumbavu, yani mtu mpendi lakini bado mziki wake unaupenda.
Mtu anakukataa kabisa, lakini
Yeah.
We hatari.
anaimba kwake.
Kuna vimelody vizuri sana humu ndani, eh?
Sema
Ndio hivyo nasema mainstream music.
Yeah. Yeah.
Wewe ni
Si ndio hii hapa, usipande miba katika njia yangu.
ile itakuwa nini?
Huenda kesho ukaja kwangu ukiwa peku. Yaani mi straight nimeenda kwa
Kabisa. Hiyo niliandika jana, ilikuwa ni caption yangu ya jana. Yeah,
alafu pia nimeona kwenye nimeona
Kwa Gigi eti au Amberlulu.
No, no, no.
Gigi Money au Amberlulu?
No, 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 no.
no.
Afu katika akili yangu sijai kufikiria hawa watu maskini siwajui.
Samani kidogo.
Na wewe wajui? Hawajuani. Wananchi hawajuani.
Amjuani.
No, nawajua kuwaona katika mitandao lakini yani sijai kutana nao maskini ya Mungu.
Amjai kutana.
Sio kama na ile
Story huna nao.
Kwa hiyo maskini siwezi kuwaongelea kwa uzuri au kwa ubaya.
ni wapi? Zimbabwe wapi walikutana?
Hauna material mengi ya kutosha kuwasema.
Shinyanga.
No, sina. Unajua ukimwongelea mtu ukiwa unamjua ni vizuri zaidi.
Wafahamu.
Inanoga story zake unakuwa nazo nyingi.
Yeah, yeah. Yes, lakini mimi I don't have my dear. So siwezi kuongelea.
Mimi mara ya kwanza nakutana na Lulu, sidhani kama analijua hili. Nilikutana naye pande fulani Vizambezi huko.
Yeah.
Alikuwa ana shoot video, sio ni movie. Ile movie iko wapi?
Wapi, wapi, wapi?
Sikukumbuka hiyo hivyo.
Sema mimi nimehaso sana ujue. Kwa ukute ni katika zile haso zangu.
Ile movie ilikuwa ina maharusi harusi mule ndani.
Wewe umeaso umesahau
Ah, yeah. Ilikuwa ni Huba, ilikuwa ni Huba, ni tamthilia ile.
Hiyo kabla ya umisi hiyo.
Yeah. Ah, ilikuwa Miss Tale, nishashoot, nishakuwa Miss, nishafanya nini. Kwa ile ilikuwa katika kushoot, ilikuwa ni Huba.
Umeona hicho ulichokiweka, ulichokisoma hapo Queen Fifth. Ameweka pia kuna status kwenye WhatsApp. Watu fake, sio siamini watu huyu kama anamkumbatia mwingine kuna mtu anamsumbua huyu dada.
Unapata negative comments sana.
Ni nani huyo?
Hapana, nisikize nikwambie kitu kimoja. Unajua katika maisha, unajua kuna mtu mwingine anaweza akawa anagombana na wewe, lakini wewe huna habari kama unagombana na ule mtu.
Au anashindana na wewe lakini wewe huna habari. Unaelewa?
Sasa unahisi message zako zinamfikia unazoeka huko?
No, mimi naandika kama kwa advice watu kwa sababu mimi ni kioo cha jamii.
Sasa
Mimi ni kioo cha jamii. Kwa mimi nikimadvise mtu yoyote anaweza akapata ujumbe kwamba kuna watu fake. Kwa hiyo inabidi uishi ukiwa yani kwamba muangalifu. That's it. Siweki kwa sababu mtu mimi niko very, yani niko very sweet. Yani kwamba mtu nataka kumfikishia ujumbe namwambia, hey, umenikera, hey, unapoteza muda wako, mimi I don't care kwa unachofikiria.
Ushai kusutwa kwenye maisha yako? Yaani mimi ndo nishasema.
Mimi sio mbea, kwa kusuta sijawahi
Hujawahi kusuta? Ila ushawahi kusuta mtu?
kumsuta mtu. Maybe inawezekana.
Hata shule mimi mwenyewe na ugumu wote nimeshasuta watu.
Nimesikia ulichokisema ndo nimefika. Anasema niasikie. Hapa hapa.
Wewe si ndo mwombea Dula wewe? Si mwombea RJ? Sasa ndo niko hapa.
Ndio hivyo.
Mwambie mwombea RJ jana.
J, nimesikia imetajwa ile J ya mwanzo.
Ehe.
Nilikuwa naitaja taja Mrs.
Je, hivi.
J, J, mara Y, mara V. Sasa kaitaja.
Ile kwenye status ile.
Sasa kaitaja mwenyewe.
Kumbe mimi natagiwa tu. Yaani kama MK hapa sisi tutoe yetu ya moyoni.
Subiri, inawezekana ni J mwingine bana.
Ndio hicho ninachomaanisha. Kwani mimi namaanisha nini?
J huyo yupi?
J gani mnamuongelea? Yule yupi mnamuongelea?
We yule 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 yule.
Yule je yule.
Yule?
Sie tena.
Neti.
Haya bwana, hongera sana Lulu.
Ngoja kitu kimoja mara moja kwa Lulu Diva.
Okay.
Nimesikia Lulu Diva akiwa anafanya ngoma hautakiwi kuwepo pale ndani studio.
Yeah.
Nataka uniconfirmie kwa nini na kama ni kweli. Na ni kwa nini unafanya hivyo?
Unajua mimi ni mtu ambaye niko very sensitive.
Sensitive as how?
Niko hivi. Kuna sometimes unakuta no, achana na Ikweta iweke pembeni.
Kama ikwe.
Unakuwa kama vile nikiwa studio napenda niwe na producer, niwe na mtu ambaye namfahamu na mtu ambaye anahusika na kitu ambacho nakifanya. Cause yule ambaye nimemkuta pale simjui. So that anaweza akakichukulia negative or positive. Mimi sielewi katika kichwa chake. That's why nataka niwe na mtu ambaye anahusika aidha kwenye management yangu au na producer. Ndio maana unakuta kwamba producer anampigia simu. Studio uko mwenyewe, uko na watu ambao wanahusika na studio, yes. Niko na station ya watu, siwezi kwenda. Naenda studio ikiwa kwamba producer uko mwenyewe. Yeah. Kwa na ukiangalia pia katika style nyingine pia, ukiangalia katika brand pia ni kitu ambacho kinahitajika. So kwamba kila mtu inabidi azoeane na mimi.
Sio kama wazee kule Muheza wamezuia wenyewe tu kwamba ukiwa studio usifanye kazi.
Oh yeah.
Maskini ya Mungu.
Tunakwambia mwenetu ukishaingia studio tafadhali pasiingie mtu, shughuli nyingine tuachie sisi.
Aje
Unajua hiyo kwamba hakikisha hapajaingia mtu,
Yeah, zipo.
ili utengeneze hit.
mengine sasa tuachie sisi.
Haya, sawa.
Hapana.
Brian Magoha anasema Give It To Me ni ngoma kali sana. Endelee kukaza, ila swali langu ni msanii gani hapa Bongo anamkubali na pia yuko tayari kufanya kolabo na Amberlulu?
Sijai kufikiria kufanya collab na Amberlulu, lakini msanii ambaye namkubali sana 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 hapa Bongo ni Belle 9 au Madi Ali.
Oh yeah.
Yeah.
Dismas Maliva Perfect anasema Dula, kiukweli Diva anajua kwenda na upepo. Yaani unavyokwenda na sio wengine wamezoeleka kwenda na style moja. Kiukweli ngoma ni hatari sana, hajawahi kukosea kabisa. Mimi namuelewa sana na pia nampenda kinyama yani. Give It To Me ni bonge la pini la kitaifa.
Thank you.
Haya, Beatrice Johnson Kidoti wa Tegeta, Dar es Salaam anasema Give It To Me ni nyimbo ya kawaida sana ila utamu ni moto.
Hatari.
Boaz Karanje yuko Iringa anasema hongera, hongera Lulu, kazi nzuri. Pia ni msanii wa kwanza kuona na management mbili. Kuna mstari anasema bora uniminye kimya kimya. Anamaanisha nini?
Yani hiyo ni bora niminye kimya kimya, michezo ya kuitana dina sina. Hizo ni za kina Lina, mimi sina.
Lina kwani anapenda sana kwenda dini?
Ndio.
Mimi sijui ni katika kuweka verse tu.
Kwa hicho kina kimetoka.
Lakini si unaonaga tali
Sasa ulikuwa unataka kusema nini hapo?
Kuhusu nini tena?
Hiyo niminye kimya kimya.
kuminywa minywa.
Kuminyana jamani. Mbona Dula anajifanya mtoto mdogo tena eh?
Mie huyo.
Bora aminywe kimya kimya usimtangazie.
Mimi hapa ndo mdogo, mimi sijaelewa kabisa kuminyana.
Sawa basi, nadhani atakuwa ameelewa Boaz Karanje.
Mimi sijaelewa.
Mambo ya kuwekana Instagram wapi sijui nini na kwa miayusho.
Sijaelewa Dula, sijaelewa. Sijaelewa.
Watu wanamaliza vyao wanaenda
Wewe
Sijaelewa, sijaelewa.
zao.
hujaelewa? Ngoja nimueleweshe.
Nitakuelewesha.
Hujaelewa?
Nitamuelewesha.
Una boyfriend una?
Kuminyana wewe. Now me, no, talk to her.
No, nakuuliza wewe, unaye huna?
Swali limekuwa gumu ghafla. Nasikia. Haya, Juma Mkola, huyu ni balozi wa Pugu Kajiungeni kona ya Dar es Salaam. Anasema kiukweli hii ngoma ni ya kawaida sana, huwezi kulinganisha na utamu. Ni bonge moja ya ngoma mjukuu.
Ni mtazamo tu. Yeah, unaielewa zaidi Utamu.
Utamu, kila mmoja ina nani yake. Huwezi kulinganisha Utamu na Give It To Me, na huwezi kulinganisha Give It To Me na Utamu. Kila style zote nazipenda kwa sababu zote ni ngoma zangu.
Oh, yeah.
Lakini naweza nikasema kwamba Give It To Me, Give It To Me ni ngoma ya international na ipo pia yani unaweza kuicheza nyumbani. Yes. Kwa ukiona Give It To Me pia imeweza kwenda MTV Base, imeenda kwenda sehemu tofauti tofauti nje ya nchi. Kwa Give It To Me ni kali sana.
Oh yeah.
Hii ni Planet Bongo.